Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi tayari utakuwa umeshakutana na story zinazomhusisha msanii Aslay kujiunga katika record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameenda kulitolea ufafanuzi swala hili waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, kwani watu wengi wamekuwa wanatamani sana kusikia kauli ya msanii Diamond Platnumz kuwa tetesi hizo ni za ukweli au ni habari tu za mitandaoni. Lakini ikumbukwe waziwazi kuwa msanii Diamond Platnumz ana wasanii kadhaa ambao amewasajili katika record label yake ya WCB Wasafi. Ukiangalia msanii Zuchu, Mbosso ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi na wamekuwa wakiingiza kipato kikubwa sana katika record label anayoimiliki msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia kwa ukaribu, msanii Zuchu ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wamepata mafanikio makubwa sana baada ya kujiunga tu katika record label ya Wasafi, basi nyota yake imeonekana kung'aa na takribani miaka yote ambayo ameanza mziki basi imemletea mafanikio makubwa, lakini pia kipato kikubwa ambacho anaingiza katika record label ya WCB Wasafi, basi msanii Diamond Platnumz anaridhika nacho na anafurahia kwa namna ya tofauti. Sasa ukiangalia pia kwa msanii Mbosso, ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana, lakini pia namna ambavyo anatunga mistari yake na mashairi yake basi yamekuwa yakikonga nyoyo za mashabiki zake. Tumeshuhudia katika majukwaa ya Wasafi Festival, Mbosso Khan amekuwa akipokelewa na mashabiki zake kwa furaha sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimsupport sana Mbosso katika mziki wake, kwani ni kijana ambaye anafanya vizuri sana na anaingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Lakini ukimzungumzia msanii Lavalava, amekuwa ni msanii ambaye kama vile hayupo katika record label ya WCB Wasafi, kwani miziki yake ambayo amekuwa akiifanya basi amekuwa hafahamiki au hasapotiwi kwa kiasi kikubwa sana na mashabiki, na haijajulikana sababu ni nini ambayo inapelekea Lavalava anakuwa hana sapoti kubwa sana katika sanaa yake ya muziki. Sasa msanii Diamond Platnumz ameamua kulizungumzia swala la Lavalava kuondoka katika record label ya WCB, huku akimtafuta msanii mwingine ambaye ataziba pengo la msanii Lavalava. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo watu wengi walitamani kulisikia kwa msanii Diamond Platnumz, na siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kulitolea ufafanuzi swala hilo baada ya kujirekodi short video na video hiyo akaiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Sasa msanii Diamond ameongelea na kudai kuwa mtu pekee ambaye atamsajili kwa mwaka huu 2025 katika record label yake ya WCB Wasafi basi ni moja kati ya msanii ambaye aliwahi kufanya kazi na Mbosso Khan. Yani Diamond Platnumz hakumtaja msanii huyo jina, lakini aliamua kutaja kama kodi fulani hivi na watu wakaweza kuelewa. Alidai kuwa ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri na anajitegemea management yake, lakini anahitaji kumsajili kwa mwaka huu 2025, na tayari maongezi yao yamekwenda vizuri sana. Na licha ya yote ni msanii ambaye aliwahi kufanya kazi na msanii Mbosso Khan. Tunakumbuka msanii Mbosso Khan aliwahi kufanya kazi katika kikundi wakiwa wanne, kikundi cha Mkubwa na Wanae, ambaye walikuwa Aslay, Mbosso Khan, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella. Sasa ukiangalia katika waimbaji wote hao ambao waliwahi kufanya kazi na msanii Mbosso Khan, basi watu wengi wakadai kuwa msanii Diamond Platnumz mtu wa pekee ambaye alikuwa akimzungumzia basi ni msanii Aslay, kwa sababu msanii Aslay ni msanii pia ambaye amejipata sana, lakini pia miziki yake imekuwa ikipendwa sana na watu wengi na amekuwa akifanya vizuri sana katika sanaa yake ya muziki, tofauti na wasanii wengine wakina Enoch Bella pamoja na Beka Flavour Ambao wanafanya miziki yao lakini haisikiki sana kwenye jamii kama ambavyo msanii Aslay amekuwa akisikika. Diamond Platnumz ameamua kutaja kwa kodi na wala hajataja jina, lakini amedokeza tu kwa mashabiki kuwa ni msanii ambaye aliwahi kufanya kazi na Mbosso Khan na atamtambulisha mwaka huu 2025 baada tu ya msanii Lavalava kuondoka katika record label yake ya WCB Wasafi. Lakini kitu cha pekee pia ambacho msanii Diamond Platnumz alikiongelea, amedai kuwa amekuwa akimboost sana msanii Lavalava ili mradi aweze kufanya vizuri kama ambavyo wasanii wengine wanafanya vizuri katika record label yake ya WCB Wasafi kama Mbosso Khan pamoja na msanii Zuchu. Lakini Lavalava amekuwa ni msanii ambaye sio mjanja, lakini pia mashairi yake ambayo amekuwa akiyatunga basi mashabiki wengi sana wamekuwa hawayaelewi. Sasa Diamond Platnumz amedai kuwa hajawahi kupata faida kubwa sana kwa msanii Lavalava tangu ajiunge katika record label hiyo ya WCB, basi ni kama vile tu amepata hasara kwa kiasi kikubwa. Lavalava yeye pekee sio matakwa yake kuondoka katika record label ya Wasafi, lakini msanii Diamond ndiye mtu pekee ambaye ameamua kuvunja mkataba na Lavalava kwa sababu ameona hapati faida ya aina yeyote, hivyo basi aendelee kuongeza nguvu kazi nyingine ambayo itashirikiana na wasanii wa kina Mbosso, Zuchu pamoja na D-Voice ili mradi waendelee kupata mafanikio katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini kitu kingine ambacho msanii Diamond alikiongelea ni kwamba yeye anamiliki record label ya WCB Wasafi, lakini kitu ambacho anakiangalia kwa makini sana ni kwamba apate faida kupitia wasanii ambao wamewasajili katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Ukiangalia msanii ambaye yupo chini ya record label, basi akiwa na ngoma yoyote anataka kuitoa, unaweza kuona kuwa kampuni ya record label inamgharamikia kila kitu. Sasa mziki usipomlipa inaleta hasara kubwa sana katika record label. Sasa Diamond Platnumz ameamua kutoa ya kwake ya moyoni kuwa atakwenda kumsaini msanii mpya hivi mwaka huu 2025, na msanii huyo aliwahi kufanya kazi na Mbosso Khan. Tutarajie mazuri sana kwa mwaka huu 2025, kwani mwaka uliopita 2024 msanii Diamond Platnumz aliongeza chuma kingine ambaye ni D-Voice, na kwa mwaka huu anatamani kuachana kabisa na Lavalava na kuamua kuongeza msanii mwenye juhudi zaidi ya Lavalava. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Diamond Platnumz kudokeza tu ni mtu gani ambaye atamsajili katika record label yake kwa mwaka huu 2025 ambaye ataziba pengo la msanii Lavalava? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.